Mtumishi wa Mungu, unasema ukasujudia kwa mara tatu mbele ya Mungu mke kwa sababu ya mvua aliyoileta, na wewe ukiwa unaamini kwamba anayeleta mvua ni nani?
Naam. Ni mama hata ni Mungu
Ni Mungu. Sasa yeye kakupigisha mswala pale na mvua ikanyesha na mkulowa nyie pale mlipokuwa, na ukaona kabisa hakika huyu ni Mungu.
Naam. Naam. Ni Mungu.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Hata wewe mtangazaji niseme kwamba ungeona kafanya hivyo, nafikiri hatungesujudu kwa sababu haija kutokea.
Ndio, ndio.
Hiyo ni tukio la kwanza. La pili, mtazamaji, la pili, palikuwa na sherehe pale nyumbani kwetu kijijini Tabora Sikonge. Sherehe hiyo wanapika sherehe, watu wanakula minyama, wanaandaa wapishi. Hasa bahati mbaya kuni zikaisha. Sipokwisha kuni, wakamwambia mama, kuni zimeisha. Ule Sikonge ilikuwa bado mapoli mapoli, sio mjini kama sasa. Akasema zimekwisha kuni? Akasema ndio. Bwana, siona kuni ziko nyingi tu jamani, zimekwishaje? Zimekwisha mama. Ndipo akasonta ule msitu, akasema kwamba mbona kuni zile pale. Aliposonta kuni zikakauka. Akapata kesi. Kwa nini? Aliposonta kuni zikakauka, kumbe ndani ile poli walikuwa wachungaji wanachunga ng'ombe, wachungaji na wakakauka na ng'ombe zikakauka. Ikaleta shida kwamba sasa umesonta mpaka ng'ombe zimekauka na watu wamekauka, tunafanyaje?
Watu wamekauka kwa sababu sasa wamekufa, ama
Wamekauka, yamekufa. Kwa sababu kilichokauka sidhani kama kitakuwa kinapumua. Kufa yani kimekauka, hatu kama gogo.
ungali unaona kwa macho yako,
Macho ya nyama sio ulimwengu wa roho, macho ya nyama, tunaona macho ya nyama. Wakamwambia mama kwamba mbona kuna ng'ombe, kesi yetu kuni. Akasema sijajua kama kuna ng'ombe kule na wachungaji. Basi mama akaenda akashika wale wachungaji, akasomea dua, wakaanza kuishi na zile ng'ombe, akasoma dua zikaanza kuishi. Akasema kesi yangu mimi ni kuni, si hawa, wache zao. Ilikuwa tukio la pili.
mbele ya macho yako na mbele unaona.
Naona akasema hakika huyu mpaka nikaanza kujidai kwamba nimezaliwa na Mungu huyu, na hata nifanye masahala va nimezaliwa na Mungu. Lakini seme kuna kipande kidogo kabla siendelea kwamba nasema mimi nimesoma na mimi elimu chawi sijafikia kule, lakini naomba mtazamaji usielewe tofauti kwamba nimesema nilikuwa mchawi mimi, nilifikia nafasi kuwa mwenyekiti wa wachawi Afrika Mashariki na Kati. Nitaendelea kuzungumza na kuna watumishi wengine wako kuja kwenye ofisi yangu nawapatia dawa za miujiza. Wamejaza makanisa. Kwenye ushuhuda wangu nitataja mmoja baada ya mwingine, kama mtakuwa kifua, mmoja baada ya mwingine. Wateja wangu wako hapa mjini.
Mtazamaji, samani baba askofu, kazi ya Shuhuda TV sasa ndo tunaanza kuingia kwenye really our really intention. Kwa nini tumeanzisha kituo hiki cha Shuhuda TV? Kwa sababu tunataka kumtukuza Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo lengo halisi. Na hiki anachokisimulia ni namna ya safari aliyoianzisha toka alipokuwa mdogo na mpaka anakuja kuconvert, na leo hii ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Sasa hii ni historia, na anasema akiwa katika hali ile kuna watu walikuwa wanamfuata. Sasa itakuwa ni kibali chetu sisi timu ya Shuhuda TV tukubali awataje moja kwa moja. Na wewe comment ambazo utakuwa unaziweka, je, ataje? Hizo ndio zitatusaidia sisi kusema ataje ama asitaje. Haitakuwa hiari yetu, bali ni vile wewe umependa awataje. Anasema wateja hao hata leo wengine hawajafa, bado wapo ambao walikuwa wanachukua dawa zake, akiwa yeye ni mkuu wa wachawi Afrika Mashariki na Kati. Hata mimi ndo naanza kuzipata hizi habari. Tuendelee. Unasema wateja wengine unao ulikuwa unawasaidia kiuchawi.
Ya mambo mazito sana mtangazaji. Hii dunia ina mambo sana. Usione watu wamejaza makanisa ukasema kwamba namtumia Mungu. Hapana, kuna wengine wateja wangu. Na nitoe tahadhari, kuna jambo nataka kulisema la msingi sana kwamba naposema nilikuwa naitwa Sheikh Alhaji Rashid Takta Shajara Abdul Hakim Sharif Abubakari, nilikuwa mchawi. Sileti maana kwamba kila Muislamu ni mchawi. Hapana. Naomba nikuweke vizuri mtazamaji wangu. Na naamini kwamba imani hii hata wewe unaamini kwamba wapo Waislamu wachawi na wasiokuwa wachawi. Wapo Wakristo wachawi Na wasiokuwa wachawi. Mbona Biblia inamtaja mtu mmoja na Simoni? Simoni tangu utoto wake amesumbua watu. Kijana mdogo ni Mkristo huyu, Simoni huyu. Kwa hiyo siseme kwamba labda na kashfa, hapana. Nazungumza kwamba kila pahala pana vitu viwili, yuko mwanamke na mwanaume, kuna mchawi na sio mchawi, kuna usiku na mchana. Kwa maana nyingine kwamba pia wako wapagani wachawi, wengine sio wachawi. Naomba muelewe hivyo.
Amina mtumishi.
Yes.
Sasa twende hatua step by step. Sisi kama Shuhuda TV ndio tunavyosema, ili mtazamaji wetu aweze kula na kushiba vizuri, aweze kufaidi kipindi hiki.
Na.
Najua watu wengi watapenda kufuatia historia yako hii, ni kubwa na ya maana mpaka umefika kuiji na kurudi. Sasa wangetaka sasa baada ya kuwa wazazi wakawa wachawi na ukaona miujiza hiyo mikubwa, ukazaliwa familia ya kichawi kama hivyo, wewe na wewe uliingia katika elimu ya kusoma sasa.
Ya, tukio la tatu kwanza.
Hebu tupe hiyo, unakuwaje hapa mpaka unaenda kusoma na matokeo ya kusoma yanakuwaje, ndio tuende tunakuwa katika story tuje tufikie mpaka wewe kubadilika kule mbele.
La, nikushukuru mtangazaji. Naona katika watangazaji ambao wamewahi kunihoji, wewe una experience ya kutosha.
Amina.
Naomba watazamaji wajue hii ngoma nyingine. Yuko vizuri jamaa, yuko vizuri. Ya, niseme kwamba nimefanyaje? Ya, kwa ushauri wa mama alisema kwamba mwanangu Rashidi, ili uishi duniani hapa lazima udurusu, lazima usome, lazima usome. Akaniambia kwa sababu tayari wakati mimi nazaliwa babu yangu mimi niliyechukua jina la Rashidi alikuwa ameanza kuzeeka na anasahau herufi fulani. Ndio sababu akasema kwamba na mwanafunzi wangu Dar es Salaam ambaye nilikuwa namfundisha miaka ya nyuma, nitakutuma uende kule. Nikaletwa mwaka 68 wakati na miaka 4, 1968 nililetwa Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam, baadaye nikawa nimekuwa kama miaka 9 hivi, ndio nikapewa kwamba Dar es Salaam kuna makomando 4. Ukisikia mji umetikisika, kabla sijaanza shule sasa, na pia niko madrasa, nasoma madrasa, natoka shule za msingi jioni madrasa, nimeshafahamu. Lakini kaambiwa kwamba kijana miaka 9 kwamba Dar es Salaam ina makomando 4. Ukisikia Dar es Salaam imetikisika, makomando 4. Komando wa kwanza, mtazamaji, alikuwa anaitwa Mzee Malapa. Ukisikia Bugunu Malapa, hasa Mzee Malapa yeye alikuwa amesomea uchawi wa kuandika makombe. Makombe ni hizi karatasi nyeupe za A4, halafu unaona mtu ameandika kwa wino mwekundu. Huo sio wino. Aina 4 za damu. Damu ya hedhi, manake hedhi mwanamke ilikuwa inachukuliwa kwa njia ya uchawi, unaandikiwa kombe. Wino wa pili kuna damu ya paka. Ushafahamu? Damu ya paka. Na wino wa tatu unaitwa damu ya nifas. Nifas ni mwanamke anapozaa ile damu inachukuliwa. Na wino namba 4 ni kinyesi. Kiona kama kombe na rangi kama rangi kama udongo, ni kinyesi kile. Na mtu yoyote kama alishakunywa kombe umekwisha kulogwa mpaka ufanywe maombi, deliverance, ili Mungu akusaidie. Yaani hutatoboa maisha yako yote, never ever, lazima uombewe. Kwa hiyo Malapa yeye alisomea uchawi wa kuandika makombe, komando namba 1. Namba 2 komando anaitwa Bwana Musa, baba yake Hasani. Musa bin Hassan. Musa bin Hassan. Mwanaume anaitwa bin, mwanamke anaitwa binti. Ila mwanaume anaitwa Musa bin Hassan. Angekuwa mwanamke tunasema labda Zainab binti Rashid, binti Rashidi. Sasa yule mtaalamu wa pili, komando wa pili aliitwa Musa bin Hassan. Alipokuja mzungu akasema Msasani, maana yake Msasani Musa bin Hassan. Yeye alikuwa amesomea uchawi wa kufunga mafundo. Kisoma hata Kumbukumbu la Torati ile sura 18 mstari wa 10 na 11, ule 11 kwamba wala asionekane mtu alogae kwa kupiga mafundo. Yeye alikuwa amesoma mafundo, anachukua nywele zako, mate yako, makucha yako, nguo ya ndani, ulipokanyaga anakufunga. Akikwisha kufunga ananuia anachotaka yeye, kwamba huyu hata kama amesoma mpaka form 6 ana degree hatopata kazi. Huyu hata kama mwanamke mzuri hataolewa. Huyu hata kama yuko vipi hatapata mimba. Yaani anakufunga atakavyo. Komando wa pili. Wa tatu Yeye alikuwa anaitwa mwanamke yule anaitwa Aisha. Yeye alikuwa mtaalamu wa kuandaa uchawi wa tarasimu. Tarasimu ni ule uchawi wa kuua ukoo mzima. Mwezi wa kwanza kuna mtu alikufa, mwezi wa sita alikufa mtu, mwezi wa tisa alikufa mtu, wa 12 tunasema uchawi wa tarasimu. Sasa ule uchawi wa tarasimu alikuwa anachora picha ya mwanamke ameshika upanga, halafu yanaandikwa majina ya ukoo na saba. Sasa unasikia naenda upanga, sio upanga. Komando wanne, ukishasomeshwa jinsi ya makombe kwa mzee Marapa, alafu ukaenda kwa Musa Hassani, ukaenda kwa Aisha pale, ukishahitimu ndo nakwenda kupigiwa ngoma 10. Unaposikia magome ni mikumi, maana ngoma 10, unasikia hey, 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 hizo ngoma 10 kusikia zinapigwa, kuna mtu anaapishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo niishie hapo kwa leo.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, najua unatamani kuona mtumishi Dr. Bishop Abubakar ambaye ni mtume wa Bwana huyu sasa hivi ana kanisa kama ambavyo amesema, na huduma yake inaitwa City of Glory Church International. Hapa ndiyo makao makuu, na leo ndiyo Shuhuda TV imeanza kuleta ushuhuda wake. Ana ushuhuda mkubwa sana. Mimi sikujua, tunasikia Buguruni, wanasema Buguruni Marapa, na Mungu akisaidia pengine tuwe tukafika hata kwa Marapa tupaonyeshe kwamba hapa ndo kwa Marapa, kama ikiwezekana, Shuhuda TV ikiwa imejipanga vizuri. Lakini Magomeni Mikumi, kumbe zilikuwa ni ngoma 10, ni uchawi fulani hapo.
Yeah, ngoma 10 zinapigwa ngoma.
Msasani ni Bi Hassan bin Hassan, Musa Hassan akawa Msasani.
Musa Hassan.
Haya ni mambo upanga, kumbe ni mwanamke na upanga unakata watu. Ni makomando wanne hao waliokuwa wanavimba hapa mjini, hapa Dar es Salaam, na wewe ndio ukafika kwa wakati huo. Sasa kwa namna ya kipindi chetu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaishia hapa, lakini usiache kusubscribe na kulike na kucomment, bonyeza kengele ili kila tunapoweka taarifa ama ripoti uweze kupata notification za vipindi vyetu. Lakini kumbuka nimekuachia swali, bonyeza, anza kuandika comment zako kwenye maeneo yetu hapo, ili uweze kupata kutuambie au waliokuwa wakichukua, watumishi walikuwa wakichukua dawa, awataje ama asiwataje.
Niwataje nisiwataje?
Comment zako ndio zitatufanya sisi kwa namna ya kipekee tuweze kumwambia sasa taja, kwa sababu tuna ushahidi wa watu kutamani kuwajua na kuwasikia. Pengine ndo hapo hapo unasali leo. Kwa jinsi hiyo nikukaribishe tena, mimi ni mtumishi wako, mtumishi wa Mungu Edwin Edward Kalokola. Karibu sana na endelea kuisikiliza na kuitazama Shuhuda TV.